Samia oye! Mama Samia safi! Jana nilimtuma mkuu wa wilaya akaja kuongea na nyinyi, lakini kukatokea wimbo, mkawa mnauimba wimbo. Mkuu wa wilaya akanitumia clip akaniambia, mkuu wangu soma, sikiliza huo wimbo. Mlikuwa mnaimbaje? Kwa hiyo nikasema kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma kuja kusikiliza wananchi na kutatua matatizo ya wananchi wote wa Songwe na Tunduma mkiwemo, nikaona ngoja nifike.
Karibu.
Lakini bahati nzuri malalamiko yenu ni kwamba serikali tuliwaomba mkaja hapa, mmekuja vizuri, lakini bado kuna watu ambao wanafanya biashara huko mitaani mitaani, barabarani, wanatakiwa wote waje huku.
Ndio. Ndio. Aswa.
Na bahati nzuri mkuu wa wilaya jana alitoa maelekezo na akasema mpaka leo itakuwa mwisho, kesho wanatakiwa wote waje, na tumekubaliana hivyo, na ndio maana nilimuita OCD hapa ili asaidie pia wale ambao watakaokuwa wanarudi baada ya kesho huko barabarani, OCD asaidie kuwarudisha huku, sio kuwakamata, kuwarudisha huku.
Ndio.
Sawa jamani? Manake rais wetu hataki tutawale kwa vurugu. Sasa mimi niwaombe kitu kimoja. Tayari tumeshakaa na viongozi wenu na tumekubaliana pamoja na DC na mkurugenzi kwamba kesho watakuja wenzenu, na wenzenu watakapokuja hapa, nafasi ikiwa ndogo, maana mimi wamenishawishi wakasema nafasi itatosha, nafasi ikiwa ndogo itabidi wengine tufungue hapo waingie huko ndani.
Ndio.
Sawa si sawa? Nashukuru sana, ili kusudi wote waje, na wakati wengine kama wataingia huko ndani itabidi pia na mkurugenzi tutaendelea na utaratibu wa ujenzi, kwa sababu huku kuna shedi zitawekwa humu za mabati ambazo kutakuwa na mitaa, kuna shedi zitakwenda hivi na zinakwenda zitapishana hivi. Kwa hiyo kutakuwa soko litajengwa vizuri tu sana, lakini kabla ya kujenga mashedi tayari nimeshatoa maelekezo humu ndani kuongezwe vifusi, yapite matrekta, yasawazishe, yakandamize yale yanayokandamiza barabarani ili kutoa vumbi, wamwage na maji. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inawapigania wafanyabiashara wadogo wadogo na inawasimamia, na tuna maelekezo ili kusudi muweze kufanya biashara, muweze kupata fedha, muweze kutunza familia na muweze kujikimu. Kwa hiyo tutajitahidi sisi kama serikali ya mkoa na mimi mkuu wenu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi kuhakikisha mazingira yenu ya biashara yanakuwa mazuri na hambugudhiwi, na muweze kufanya biashara ili mitaji yenu iweze kukua, ikiwezekana baadaye muweze kuwa na biashara kubwa mpaka muweze kufungua mahadiwe makubwa na kadhalika. Mama Samia oye! Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na tumesema ofisi ya mkurugenzi iko wazi mtakapokuwa na shida yoyote. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, mkitoka kwa mkurugenzi hamjaelewana naye, mtaenda kwa mkuu wa wilaya, hamjasikilizana naye, mnakuja kwangu, tunayamaliza, tunakaa wote kama tulivyokaa leo, mambo yanafanya nini? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa sababu nimeshawasikia viongozi wenu, sijui kama kuna mmoja au wawili ambao wanaweza kuwa na hoja, pengine tusikilize. Kuna tatizo lingine? Nashukuru sana kwa machache hayo, mimi nawashukuru sana. Nisichukue muda wenu, muendelee kufanya biashara. Mkuu wa mkoa wenu niko pamoja na nyie, mkuu wa wilaya yenu yuko pamoja na nyie, mkurugenzi yuko pamoja na nyie, na tunawasimamia, msipate shida yoyote, sawa? Na namba za simu tumetoa ziko kwa viongozi wenu.
Sisi kwa kweli tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuja leo mahali hapa, manake toka jana tulikuwa tunamhitaji mkuu wa mkoa. Tunajua mkuu wa mkoa anatuheshimu sisi kama machinga, amekuja leo mahali hapa. Tunamshukuru sana kwa kutatua kero yetu. Ametuambia tubaki hapa na wengine wakija tutabaki hapa hapa, ila kama hapata tosha tutahamia chini. Kwa kweli tunamshukuru kwa hilo, ila tunaomba atutatulie kero yetu kubwa sisi kama wamachinga hapa sokoni, ni hao wanaouza barabarani. Ikifika jioni sisi huku hatuuzi, abiria nani, wateja wote wanakuwa ng'ambo ya pili. Wakiwatoa waliopo barabarani watuletee wote upande huu, tutamshukuru sana. Sisi tunaiomba serikali kweli, kama inathamini hili ni soko, Na soko lililopo ndani ya serikali wawatoe huko, maanake sheria, hamna mtu aliye juu ya sheria, wote tupo chini ya sheria. Kama sheria itatenda haki, watoe wote, tuje upande mmoja, tukae sehemu moja.
Mkuu wa mkoa kwa kuwa amefika mahali hapa, kwa kweli hatukutegemea kwamba anaweza kaja, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa amefika. Fika nao kwa sababu wale watu wanaotoka mjini sehemu mbalimbali kwenda kununua vitu kwa saizi hawafiki mahali hapa, kwa sababu wote wanaenda sehemu za barabara, wanaouzia sehemu za barabarani ndio wanaopata wateja, ila kwa sisi saizi huku wateja hawafiki, ila tunaamini kwa alivyotuambia mkuu wa mkoa mambo yote yatakuwa vizuri.
Tumeazimia hayo kwamba watu wote waliopo barabarani wataondoka kwa utaratibu na watapangwa kwa utaratibu, wala hawatatumia nguvu. Mimi kama mwenyekiti na sikubali kwamba mtu atumiwe nguvu kumtoa mtu barabarani, bali watumie kwa utaratibu ili waweze kuja kwenye soko letu, ili itakapokamilika soko la kimataifa tuweze kuingia kwa usalama.